Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Vile vyakula vyote ambavyo vilikuwa upande ule tuliosoma mambo ya Walawi viliitwa najis. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema kwamba hakuna chakula chenye ambacho kinaweza kumtia mtu unajisi, yaani kile kimuingiacho, kuonyesha kwamba chochote ambacho unakula unaweza ukakula na hakiwezi kutia unajisi, lakini kinachotoka ndicho ambacho kinatia unajisi. Basi katika neno hili kunao watu ambao nao hulitumia, Bwana Yesu asifiwe, hata wakiwa katika kanisa, Bwana Yesu asifiwe, ambao hulitumia kwa kunywa mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa mvinyo kwa sababu Yesu alihalalisha kitu kinachoingia kuwa si najisi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu wanakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ule mvinyo watu wanakunywa, ni kweli si najisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata mtumishi Paulo pia alimwambia mtume Timotheo kwamba unaweza kula kunywa mvinyo kidogo, ni mzuri kwa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Sikuonyesha kwamba huyo mtu anaweza kunywa, si ni maandiko ambayo yaliandikwa. Lakini katika hiyo yote tutasema basi maandiko hayo yote yanakuja kwa uhalalisho wakati ule Mungu aliposema. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kizuri kinaweza tumika. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hapa pia ivihalalisha kuwa si najisi. Lakini katika hali ile aliendelea hapa, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Yaani katika ule mfano ule ambao waliutoa kwamba hivi vitu si najis, Bwana Yesu asifiwe, viliwashangaza pia hata wale wanafunzi waliokuwa nao, kwa sababu si walikuwa wakikaa na wakijua kwamba hivyo vitu ni najis. Bwana Yesu asifiwe. Maana vilikuwa katika sheria ile ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoendelea hapa hivi akauliza, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe. Alivitakasa vyakula vyote kuonyesha kwamba vinaweza zikaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mvinyo ambao unanywewa, Bwana Yesu asifiwe, yeye aliagiza kama Paulo alisema watu wakunywe kidogo, kwa akunywe kidogo kwa ajili ya afya yake. Ina maana ya kuwa kile kidogo ambacho amekunywa hakiwezi kikaigeuza akili yake ama kikaigeuza nafsi yake. Lakini yule ambaye atakunywa mvinyo wa kulewa, basi akili yake itageuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akili yake ikigeuka, chenye kitakachotoka ndani ya moyo wake kitakuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni najisi. Ndio hiyo sehemu ya pombe si sawa kwa Mkristo aweze kunywa, kwa sababu hutakunywa vile ulivyoambiwa, lakini kama utakunywa vile ambavyo uliambiwa, basi kunywa kidogo, kunywa kidogo Tumbo liwe lina shida, lakini si ndio?
kwa tumbo lako.
Na umeambiwa ukunywe, kama ni maandiko yanasema hivyo, lakini mimi nakwambia usikunywe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia usikunywe, maana utakunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kama ni chakula utaonja kidogo, utasema basi kiko tamu, utaingiza kidole tena useme utaingiza na kadri kule kuchovya chovya, basi utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikunywe, acha kujitetea na haya maandiko ukaende kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyasoma ili tukajifunze na tukapate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kujitetea na haya maandiko ukaanza kuonja onja pombe.
Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kutoa kilicho najisi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kumaliza, acha tumalizie na sehemu nyingine, tujaribu kujibu maswali ya wale wenye ambao wanaweza kuona watu wanakula vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu ambavyo hao hawakuli. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu ambavyo hao watu ambao hao hawakuli. Je, ukuona mwenzako ambaye anakula, ni njia gani ambayo unastahili kuichukua? Bwana Yesu asifiwe. Yote yako majibu hapa, ile ambayo nimejaribu kutafuta tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo tunapata katika Warumi 14. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 14 tunaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 14 nasema 14 kuanzia 1 inasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anayo imani ya kula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jibu la yule mwenye ambaye ana maswali. Huyu mtu ana imani gani mpaka anakula jongoo? Huyu mtu ana imani gani mpaka anakula chura? Huyu mtu ni kile chenye ambacho ameona, lakini Mungu amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwenye ambaye sasa yeye anakula, basi usimhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye anakula usimhukumu. Ni mambo ambayo yanakaa kama kuchekesha, lakini pasipo kusoma hatuwezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kusoma hatuwezi kuyajua, lakini si yameandikwa katika hizi nakili, ama nimeyatoa kwangu nyumbani, nimeyatoa katika hizi nakili kuonyesha kwamba kadri vile tunasoma basi ndio tunapata imani ya kuwa inaweza kutujenga na vitu ambavyo tunaviona na mambo ambayo yanatupitia katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikimalizia nitasema katika vyakula hivyo vyote ambavyo tumeweza kuvisoma, Bwana Yesu asifiwe, hivyo ni vyakula vya faida ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunacho chakula ambacho ni chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha uzima ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha uzima ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo vyakula vyote, wale wanakula majongoo, wale wanakula vyura, wale wanakula nini, kwa imani na katika maandiko ya Mungu, basi hao wanaruhusiwa, usiwahukumu. Lakini wewe basi usihangaike na hiyo vyakula. Chakula ambacho ninataka ukichukue, ambacho utakuwa unakula kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vingine achana navyo, kula chakula cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha Mungu ambacho ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 6:35 nasema, Yesu akawaambia, mimi ndiyo chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, na yeye aniaminie hataona kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mvinyo utakunywa bado utaona kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kunavyo vyakula vyote, pilau ni nini, vyakula utakula bado utaona njaa. Kula chakula cha uzima ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema msitendee kazi, Yohana 6:27, msitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu Bwana Yesu asifiwe. Chakula anachowapa mwana wa Adamu ni neno lile la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 6:33 nasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho ni yule Kristo chakula na kimeshushwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo yote ambayo tumesoma, ninakwambia simama na itunze imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Itunze imani ya Kristo ili ikaweze kuelekeza katika uzima ule wa milele. Basi tusimame kwa miguu yetu. Naona nimetumia wakati mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia.